Nilikuwekea habari hapa ya Dulla Makabila pamoja na Alikiba, na wengi kiukweli walishangazwa kuona Alikiba amemjibu Dulla Makabila kwa sababu tunafahamu si zake Alikiba kukujibu hata ufanye nini, yani ni mtu ambaye huwa hajibu mara nyingi, yani hacomment kwenye peji za wengine, lakini safari hii alicomment kupitia kwa Dulla ise, yani aliweka wazi kabisa kwamba ni kwa namna gani ule ujumbe umemfikia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dulla Makabila leo ametumia jukwaa hilo hilo ambalo lilitumika wakati ule kuomba radhi kwa Alikiba. Yani ametumia jukwaa hilo hilo kuomba msamaha kwa Alikiba, huku akiwa ameandika ujumbe mzito kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine si kawaida ya Dulla, lakini hapa amethibitisha. Hii imekuja mara baada ya mahojiano ambayo ameyafanya Alikiba kuhusiana na project yake inayokuja na kwamba ni kitu gani ambacho watu wanakisema unacho alafu wewe huna. Alisema ni jeuri, kwamba anasema mimi ni jeuri lakini si jeuri hata kidogo, na ndio kitu ambacho amekizungumza. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Dulla Makabila akasema hivi: nimesikiliza maelezo ya brother wangu Alikiba, rais wa Crown FM pamoja na Crown TV Tanzania, na hii tuzo ya ujeuri niliitoa kimakosa. Kutokana na maelezo yake ndo nimepata kuelewa kumbe, kutokana na anasema kutokuwa na shobo na watu na ambavyo hawezi kupretend ndo kitu kinachofanya aonekane jeuri. Hapa ndo napata maana halisi ya kwa nini alijiita Ali K for real. Ali, tusamehe mimi na timu yangu nzima ambayo tulifanya huu mchakato, na tupo tayari kwa fidia yoyote ambayo unahitaji kutoka kwetu. Huyo ni Dulla Makabila bwana, afu akaweka kionjo cha wimbo ambao ameuweka kwamba sema mambo mengine inabidi mfikirie kama sio tuzo ya kiburi, kama sio Alikiba ni nani mwingine, na akasema ameendelea kumwomba radhi Alikiba. Sasa nikusikilizisha kidogo sehemu ya majibu ya Alikiba kuhusiana na watu ambao wanahisi ana kiburi, lakini ni tofauti na vile yeye alivyo, na amefanya na media ya Crown pia vile vile, na amezungumza wazi kutokana na hilo. Nadhani by the way umeisikia sana kwenye mitandao ya kijamii swala liloulizwa kuhusiana na tabia zake kwamba na tabia gani ambayo hana afu watu wanasema anayo. Ni hii hapa.
But wewe sio mjeuri.
Da. Nitakwambia kitu kimoja, there's categories of stars ambazo watu wanakuwaga nazo.
Hapo akimaanisha kwamba kuna aina ya nyota ambazo watu wanakuwa nazo na anakuwa ni given tu.
Ukisoma Sagittarius utakuwa umemjua Alikiba.
Anasema ukisoma Sagittarius ya maana kwa nyota ya mshale ambayo ndio ya kwake yeye Alikiba.
It's not my fault. I cannot, siwezi kumsujudia binadamu mwenzangu.
Yes.
Nimezaliwa hiyo. Even if kama itabidi nikusujudie, I don't know how to do it.
Kwamba hawezi kumwabudu binadamu yeyote.
Sababu sio nature yako.
I can't. Siwezi fake maisha.
Okay.
Ukinikosea na kuchana. Sasa ukimwambia mtu ukweli, ujeuri, kiburi.
Yeah.
So always ukweli unauma. So this is me. This is me na siwezi pretend. I don't know how to pretend. Na nikiwa na furaha you'll see kwamba I'm happy. Nimefurahi. Which is ndo mtu ambaye unatakiwa kuishi naye katika nyumba kwa sababu.
Yes, maneno mengi ameyazungumza Alikiba hapo na ameweka wazi ni kwa nini watu wanamchukulia na tabia hizo, lakini kiuhalisia yeye si mtu wa hivyo. Sasa kwa Dulla Makabila, acha nikupitishe kidogo kwenye comments ambazo watu wengi wamepita naye. Sasa yeye mwenyewe Dulla kuhusu ujeuri, wengine wamesema ila wewe kwa wakati mwingine bana utakuja kutafunwa vibaya mno. Alikiba sio mtu wa kumchezea kiasi hicho, lakini hongera, ulifikisha ujumbe na ubunifu wako umekulipa. Ni issue ambayo ameizungumza bwana sitompaisha aliye comment hapa, lakini hivyo bwana Dulla Makabila ameomba radhi kwa Alikiba kwamba ile tuzo ya ujeuri haikuwa ya kwake, na kama anahitaji fidia yoyote basi yeye yuko tayari kuirejesha bwana. Sasa unadhani atarejesha fidia gani? Ni sehemu anaendelea kufanya promo ya nyimbo yake, na huyo ndiye Dulla Makabila. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.